Kwa jina naitwa Nasibu Ramadhani aka Pacman. Tarehe 26 mwezi huu tulikuwa na fight, itakiwa ichezeke fight ya mimi na Mpakistani na fight zingine. Kwa bahati mbaya imeweza kukanseliwa kwa sababu ya promoter kupata emergency au kupata ajali katika maandalizi yake. Kwa hiyo nadhani maandalizi bado yanaendelea kama hivyo, nimetoka mazoezini na naendelea kujiandaa kusubiri tarehe nyingine ambayo itakayopangwa kwa ajili ya fight. Kwa mimi hapa niko tayari kwa bondia aina yoyote kucheza naye kwa sababu bado mimi niko mazoezini. Sijajua bondia mpinzani kama raundi inayokuja atakubali au atakataa. Kama atakataa itabidi sasa niletee bondia mwingine. Kama atakubali inabidi nilibwage na huyo huyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nipo tayari muda wowote kwa sababu bado naendelea na mazoezi, bado nasubiri tarehe pangwa nyingine ambayo naisubiria. Promoter najua atatoa taarifa kwa siku zijazo. Atapokuwa yupo tayari atatupa taarifa, kazi zitazidi kuendelea. Kwa hiyo maisha yangu mimi ni boxing, nimechagua ni boxing. Kwa hiyo inanibidi muda wote ndio nafanya mazoezi. Kwa hiyo pambano limekanseliwa, mimi si kama ndo imenifanya nipate kigezo cha kutokufanya mazoezi. Bado naendelea kufanya mazoezi ili tarehe pango itakayotajwa niwe tayari napo pa kuanzia. Kwa hiyo yani sitachoka, bado sichoki. Bado naendelea kufanya mazoezi ili nihakikishe nafanya vizuri katika fight yoyote inayokuja mbele yangu. Promoter bado hajataja tarehe ngapi kwa sababu yeye mwenyewe bado hajakuwa yuko sawa. Atapokuwa yupo sawa, akimaliza matatizo yake, nadhani atatujulisha kila bondia kama tarehe fulani kutakuwa na fight, tutajipanga upya. Mimi nimelelewa katika fight ambazo ngumu, nimekuzwa katika fight ngumu, nimepigana nchi nyingi ngumu. Kwa hiyo mimi hapa sasa hivi kila bondia atakayeniletea kwangu mimi nitamuona ni yule yule, tunaenda kufanya marudio tu kwa sababu hakuna bondia ambaye mimi sijakutana naye. Mabondia wengi nimekutana nao, ni wazuri, ni wakali, nchi nyingi kama Russia nishaenda mara nyingi, Mexico nishaenda mara nyingi, Uingereza nishaenda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kuna mabondia wakali katika hizo nchi na mimi nishaenda na nisharuka nao vizuri tu na wananielewa vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi hata ukiniletea bondia gani mimi nitamuona bado wa kawaida kwa sababu na wana imani nimekutana na mabondia wakali kushinda hata wewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi siogopi.
Baadhi ya mabondia wamekuwa wakihitaji majaji kutoka nje, wakiamini kwamba majaji wa hapa nyumbani hawawatendei haki. Vipi kwa upande wako wewe, naona unahitaji majaji kutoka nje ukiwaamini wao kuliko kuwaamini wa nyumbani?
Kitu nilichogundua kwamba watu wanaongea hivyo kwa sababu kutokana na fight binafsi, kuna baadhi ya fight majaji wanakuwa wanaelemea upande mmoja sana, ndio maana unakuta mabondia wengi wana sasa hivi wameamua kuongea hizi kauli ambazo hawataki majaji wa ndani hapa kuchezesha fight zao. Ila upande wangu mimi, kwa sababu kitu kikubwa ambacho nilichokigundua ili nisiwape shida majaji ni kupiga mtu KO. Kwa hiyo mimi nafanya mazoezi kwa juhudi nisije nikawapa majaji shida ya kutangaza matokeo. Kwa hiyo yani mimi sitaki sasa hivi kumwachia jaji ambaye aamue fight yoyote, mimi nitaamua mwenyewe katika mikono yangu mwenyewe, nitaamua hii fight mimi mwenyewe. Kwa hiyo sitaki kuwapa majaji sasa hivi shida.
Vipi kama utakuwa umefanya vizuri lakini majaji wakaamua matokeo ambayo hayajaendana na kile ambacho umekifanya?
Kwangu mimi itakuwa somo la kwanza kutokea hivyo. Kwa hiyo itakuwa yani huo nadhani utakuwa ni mwendelezo kwamba mimi nashinda alafu mpinzani huenda akagewa yeye matokeo. Itakuwa ni mwendelezo wa matokeo yangu. Lakini mimi sijali hivyo. Mimi ninachojali na naamini katika mazoezi. Kikubwa ni kufanya mazoezi, yani mpaka kumfanya mtu amalize ni mimi mwenyewe tu nimefanya uzembe kuachia majaji. Lakini fight inabidi kiukweli inatakiwa niimalize mimi mwenyewe mfanyaji mazoezi. Kwa hiyo kikitokea tu majaji wameamua nachoamua, nitalalamika, lakini nitajiona mimi ni mzembe, kwa nini nimeiacha ile fight mpaka imefika mwisho.
Unawaahidi nini mashabiki zako ambao wanakufuatilia?
Kitu ambacho kwanza nataka niwaambie mashabiki zangu, kwanza nilikuwa nimewaomba radhi pakubwa sana kutokana walishajiandaa sana kushuhudia burudani. Unajua mimi nikipigana ni kitu ambacho kama burudani, watu wana enjoy na wapa watu darasa. Unaona? Kwa hiyo kitu ambacho sijapigana hii tarehe 26, nadhani leo tarehe ngapi? 23, eh? Leo tarehe 23 na siku kama tatu ambayo ilitakiwa iwe fight, umeona? Kwa hiyo sasa Mashabiki walijiandaa kupokea burudani, sema sasa kwa bahati mbaya ndio likatokea la kutokea. Niliomba lazima mashabiki zangu, kwa hiyo wakae wote, tukae pamoja kusubiri tarehe tajwa itakayotajwa hiyo siku, tujiandae tena upya, wasichoke kunisapoti, wazidi kunisapoti kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kuwafurahisha wao.
Asante.